Kuna mengi tunayozungumza kuhusiana na siasa za mwaka 2022, lakini kwa dakika moja tu kabla niweze kupeleka kule kwa wale wananchi, kabla tuweze kusahau ni kwamba kuna swala zima pia la kitendawili cha kura ya maamuzi, ambapo labda kuna baadhi wanasema kwamba kinafungamana zaidi pia na siasa za mwaka 2022. Tukirudi tutakuwa tunalizungumzia kwa kina zaidi, lakini sasa niweze kumpa nafasi Evans Nasiba kwa kifupi aweze kuzungumza na wananchi kuhusiana na masuala kama hayo kabla kuweza kuendelea na mahojiano yetu.
Mchakato wa kura uamuzi ikizidi kushika moto kote nchini, hapa Nakuru pia hatujaachwa nyuma, wakazi wakiwa tayari kutoa maoni kuhusiana na suala hili nzima la kuweza kuwa na kupiga msasa katiba inayotumika kwa sasa. Na moja kwa moja tutasikia sauti ya wakazi wa jimbo hili la Nakuru, ukianza tu kwa kujitambulisha na utuambie pengine unaona vipi ni wakati murwa wa kubadilisha vipengee fulani fulani kuhusiana na katiba hii ya sasa.
Okay, majina yangu ni Francis Njoroge. Mimi ni pioneer MCA London Ward, Nakuru County. Ya kwanza tunashukuru sana kwa Citizen kuja hapa Nakuru na tunafurahia kwa sababu maoni yetu kama wana Nakuru yataweza kuonekana Kenya nzima. Kwanza, wakati tunasema mambo ya katiba, kuna mambo mengine watu wanasahau. Wakati tunasema wage bill iko juu, kuna kazi zingine zilicreatiwa na county government na pia katiba hii yenye tuko naye sasa. Hizo kazi ni baadhi ya kazi kama sub county administrator, kuna ward administrator, kuna village administrator na pia kuna kazi mingi ambazo labda kama MCAs wenye wako ama MPs wenye wako, kuna watu ambao wameandika. So ningependa wakati tunaongea kuhusu wage bill ama katiba, kubadilisha hii katiba, pia tuangalie kuna mambo ambayo hayajaonekana vizuri. Tuache kuangalia elective posts peke yake, kwa sababu kuna kazi nyingi sana. Ukienda kama ofisi fulani, ofisi moja unakuta kuna sekretari watatu na wote wanalipwa. So ningetaka kusema kama ni hivyo iangaliliwe, kama ni kila ofisi iangaliliwe, ofisi iko na watu wangapi, kama ni member of parliament ako na wafanyikazi wangapi, SRC iweze kuregulate hiyo, kwa sababu tukisema tubadilishe katiba na ile uwakilishi, na tulikuwa tunasema tunataka mambo ikuje mashinani, sasa tuseme
Pengine pole kwa kukata, kivyako unaona vipi, irekebishwe isirekebishwe?
na rekebisho, lakini kwa njia fulani. Tusiseme tu ati ni wale watu ambao wamechaguliwa ndio wengi. Kuna kazi zingine pia ambazo pia ziko na hazina haja.
Asante sana. Pia tutaweza kupata sauti ya mama mmoja, utuambie kwa msomo wako unaona katiba ibadilishwe au isibadilishwe?
Kwa majina yangu ni Joyce Kariuki, mkaaji wa Nakuru. Mimi nikiangalia upande ya katiba, katiba inafaa ibadilishwe, na ikibadilishwa iangaliwe vipengele, si ati ni zote zibadilishwe, bas kuna zenye zinafaa zibadilishwe na zingine zinafaa zikae. Na wakati ambapo watakuwa wakibadilisha, watupatie watu ambao watatufunza kuhusu katiba. Sababu nikikumbuka muda huo mwingine tulifunzwa mambo na katiba sana kwa wamama, tuliweza kudanganyika tukiambiwa ya kwamba katiba itafavor wamama. Sasa wamama tukipitisha katiba, tulipitisha sababu tulifunzwa kuhusu vipengele ambazo zilikuwa zikifavor wamama. Tulikuwa tukiambiwa kitu kama mimi kwa mfano nikipata mtoto na mwanaume fulani lazima anilelee huyo mtoto. Kwa hivyo sisi tuliweza kupitisha sababu ya hiyo. Kwa hivyo ni vizuri.
Maoni ya mwisho ya utuambie tu kwa sekunde 5, utuambie katiba irekebishwe isirekebishwe?
Mimi ninge prefer katiba irekebishwe, manake naona kuna mzigo ambao saa zingine unatuzidi sisi wananchi. Mimi what I could have prefer, at least kama we can reduce with women rep na mtu kama senate, alafu governors should not be elected. At least governors can be passed through amendment after when you qualify, then unaweza, yani you can be employed by the government. At least ndo ukimisuse our resources you can be fired anytime, but now they are powerful kwa sababu they are being elected.
Kwa majina naitwa Joseph Mwangi Kibororo kutoka eneo la Mathira Ngorano. Na hiyo mambo ya 2022 mimi nasema kwanza kazi ifanywe, alafu mambo ya katiba kubadilishwa kwa wakati huu, sisi vijana hatuko tayari. Kwa hivyo sisi tungependa kwanza serikali tufanyie kazi, alafu tukifanyiwa kazi kwanza kama si vijana, juu tumesahaulika kwa wakati mwingi na kwa muda mwingi, kwanza tufanyiwe kazi na tupate makazi, alafu hiyo mambo ya 2022 tutafikiria baadaye. Asante sana.
Naam, asante. Haya, tuweze kusikia mzee ana yapi ya kusema.
Mimi naitwa James Kabalita, former councillor Karatina Municipal. Mimi naunga mkono ubadilishaji wa katiba. Wanjiku amebeba mzigo mkubwa. Hii katiba Iko na vitu nyingi inatumia mali ya serikali. Kwa hivyo ningeomba ibadilishwe ndio Wanjiku awe na mwelekeo.
Naam. Tukimalizia 2022 tunaona upande mmoja Ruto na pia tumeweza kuona kinara wa NASA ama Raila Odinga wakirushiana maneno kuhusu 2022. Wewe kama mkazi wa Nyeri una yapi kuhusu hayo?
Ningeomba kwa hawa viongozi, hii si wakati wa siasa. Kwanza waache siasa kando, tufanye kazi kwanza. Ikifika 2022 au 2021 ndio tutajua ile mwelekeo tutaenda. Saa hii hata wakizunguka tumeshaamua vile tutafanya. Yes.
Asante. Tukimalizia tu kiniruhusu niweze kuzungumza na mama ili tuweze kusikia kina mama, je, wanasema yapi haswa kuhusu kubadilishwa kwa katiba.
Majina ni Margaret Wabula Karengo. Vile mimi naona hii katiba tubadilishe, na tukibadilisha devolution, kwa sababu tumebeba mzigo, Wanjiku amebeba mzigo sana. Kama devolution iko na viti nyingi, ukienda kwa chini chini hii serikali ya mashinani, kama tuko na CS wengi, tuko na MCA wengi, woman rep wengi, maseneta, waangalie wabadilishe.
Naam.
Yeah.
Kuna swala la siasa ya 2022. Tumeanza kuona watu wakijitokeza kuhusu siasa ya 2022. Wewe kama mama una yapi kuhusu hayo?
Mimi naona kwanza tufanye kazi, tuko na mwaka mmoja. Tuliingia hii serikali ya miaka 5 na tuko na mwaka mmoja. Tufanye kazi ndio tukifika 2022 tujue ni nani tutachagua.
Naam.